Ninakwenda kumshukuru Mungu ambaye ametupatia tena nafasi nzuri ili tupate kuchangia tena neno la Bwana kwa siku ya leo. Jana Bwana ametuwezesha na tumejifunza kuhusu enzi za shetani. Tulijifikiria na tumejiuliza na kutaka kujua shetani anaishi wapi. Tulichukua vesi tofauti ambazo zilituonyesha wakati mwingine Biblia inasema wamemtupa hapa chini ya jua, wakati mwingine Biblia inasema nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni, wakati mwingine tunaona shetani anakwenda mbele za Mungu. Alafu swali likawa, je, shetani kweli anakaa wapi? Basi tulipata fursa ya kuona ya kwamba shetani pamoja na majeshi wake wanakuwa katika sehemu mbili. Kuna wale ambao wanafungwa na kuna wale ambao wako huru. Miongoni mwa wale ambao wanafungwa, tafadhali, tulionyesha ya kwamba kuna wale wanafungwa katika shimo kubwa, wanafungwa katika shimo kubwa, na Biblia imetuonyesha hao watu, hao malaika. Na wale ambao, kuna wengine ambao wanafungwa katika mto Efrata, wanafungwa katika mto Efrata, na tumeona ni malaika wane ndio ambao wanafungwa katika mto Efrata. Lakini tukasema kuna wale wengine ambao wako huru, na wale ambao wanapatikana huru tulisema ya kwamba wanaopatikana huru wamoja wako duniani wakizurura zurura, wakihangaika hangaika, wanajulikana kama vile mapepo ama sijui niseme roho chafu. Mkifaransa wanasema esprit mauvais, esprit malefique. Na wanaweza kuingia ndani ya watu, wanaweza kuingia ndani ya miti. Tuliona namna gani wako wanambembeleza Kristo asiwatupe katika shimo la kuzimu, au waache waingie ndani ya nguruwe. Na tumeelewa ya kwamba hao ni wa malaika wazururai, wanazurura hovyo. Tukaona kwamba kuna wengine wanakaa na yeye mwenyewe shetani katika makao makuu yake, na neno la Mungu lilitupelekea kugundua makao ya Mungu yako wapi. Tulisema ya kwamba shetani ni roho, na sababu yeye ni roho huwa anatumika ni katika ulimwengu wa kiroho, na katika ule ulimwengu wa kiroho ndiko wanatuambia ya kwamba ndiyo makao yake. Katika Kifaransa Biblia ilisema les lieux célestes. Les lieux célestes. Ile celeste ni adjectif ambayo inaonyesha mbingu, yani mahali za mbinguni. Na tukasema katika utafiti wasomi walitambua na kugundua ya kwamba Ibilisi ana makao yake katika mbingu ya pili. Ni hapo ndipo ana makao pamoja na aina nne za malaika ambao wanaomzunguka. Na tukaonyesha ya kwamba hapo ndipo palipo kiti cha enzi cha shetani. Ingalau unaweza kusikia mahali wanasema ya kwamba hapa ni makao makuu ya shetani. Nyinyi mwishakuwa makao makuu ya shetani, isikusumbue. Mtu anaweza kusema vile sababu anataka kuonyesha tu namna gani dhambi zimeshamiri mahali hapo. Basi hayo ndiyo yale ambayo tulijifunza jana, na leo tunakwenda sasa kujifunza mpangilio wa ufalme wake, mpangilio wa ufalme wa shetani. Na kabla hatujaingia katika kuona huo mpangilio wa falme ya shetani, ningelitamani tuombe Mungu.
Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, tunakuwa tena hapa kwa muda kama huu, kwa wakati kama huu, ili kama watoto wako tusikie nini ambayo unataka kutuambia leo tena. E Mungu, tumekaa chonjo ili tupokee toka kwako, na tunaamini Bwana wetu hautatupungukia, hautatupitia sisi wanamemba wa kundi hili, lakini Bwana utakwenda kutuonekania. Tunajifunza somo ambalo linakwenda kutufundisha kumjua adui yetu, tujue namna gani anatumika, tujue kazi anazozifanya, tuangalie ni wapi amefika. Kwa hiyo Bwana tusaidie ili tupate kuelewa. Kwa hiyo Bwana tuwezeshe kupanuka kichwa ili tujue ibilisi ama shetani anafanya kazi namna gani. Asante e Mungu wangu, sababu unakwenda kutubariki tena ukifungua masikio yetu ya kiroho ili tupate kusikia nini Bwana unataka kutuambia kupitia fundisho hili. Ninakushukuru kwa yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi ninawaalika tuwe pamoja ili tupate kuanza mafundisho yetu. Na tumeona hapo juu ya kwamba tunakwenda kujifunza kuhusu mpangilio wa falme ya shetani. Na katika mpango huo tunakwenda kujifunza kwanza utu wa malaika walioasi. Pili, tutakwenda kuona mpangilio wao, na tatu, kazi ya shetani na hao majeshi wake. Lakini katika kiingilio tuseme kwamba malaika walioasi Mungu wanakuwa pia na mpangilio, sababu walijifunza huko mbinguni, waliona namna gani Mungu anavyokuwa na mpangilio na wao wakati walikuwa wa malaika ambao hawajaasi. Mungu alikuwa na mpangilio kama jinsi nilisema, alikuwa na kataba, yani unakutana hawa ni waarkange, malaika wakuu, hawa ni makerubi, hawa ni maserafi, hawa ni wenye uhai wane, hawa. Yani kulikuwa organization fulani ambayo waliishi na ambayo walizoea kuitembelea, na wakati walipoasi hiyo organization hawakuiacha, walitumika kiasi, wanapangiliwa jinsi ya kufanya kazi, na kila mmoja anajua ni wapi amesukumwa ili kufanya kazi. Tusifikirie kwamba shetani anatumika mu desordre. Hapana, ana mpangilio wake, ana mpangilio wake. Kwanza tuelewe kwamba wanakuwa na shabaha moja. Shabaha moja ya shetani ni kutumika kinyume ya Mungu. Nataka kusema shetani huwa anafanya viwezekanavyo vyote awatoshe watu wasiendane na Mungu. Kama Mungu anamwomba mtu aende maili 2, hatua 2 mbele, shetani hufanya iwezekanavyo huyu mtu arudi maili 2 namna zaidi nyuma. Yaani tuelewe ya kwamba shetani yuko hapo ili kwamba atumike kinyume na Mungu. Yeye ambaye alikuwa ameitwa hapo mbeleni kerubi mlinzi, leo anaitwa mharibifu. Unaona kwamba ni majina mawili tofauti, mharibifu, kerubi mlinzi. Sasa ni katika hiyo ngazi ndivyo anavyotumika. Donc il travaille à l'inverse, anatumika kinyume na Mungu. Ndiyo maana unakutana Hawezi akapiganisha wale ambao wanatumika na yeye. Mpagani hawezi akapiganishwa na shetani, labda au amekosea katika condition ambazo walimpa, sasa amezikosea. Hapo ndipo ukali wa ibilisi unaonekanaga na unaonekana kabisa kiasi anapana malipizi ya nguvu. Lakini kama unaendelea kutumika naye vizuri, hakuna chochote ambacho anaweza kukufanyia wewe. Kinyume na watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu unakuta anawashambulia sana, sababu anataka watoke katika ile njia ya kumfuata Mungu waingie katika njia yake yeye shetani. Ndio maana tunasema anatumika kinyume na Mungu. Yaani katika mpangilio wake kila malaika yuko na kazi ambayo amepewa mwile domene yake. Hebu sikiliza jinsi Paulo yuko nasema katika Wakorinto wa pili sura yake ya 12 na mstari wa 7. Usikie jinsi Paulo anazungumza kuhusu malaika wa shetani. Wakorinto sura ya wa pili sura yake ya 12 na mstari wa 7. Biblia inasema hivi: na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kifaransa inasema aseme l'ange de Satan. Huyu alipewa mission special. Mpaka leo Biblia haisemagi ni mission gani, ni mwiba gani huo. Wamoja wanasema labda Paulo alikuwa na nyonjo kichwa, kwa mgongo. Wengine wanasema labda ni mgonjwa ambao hauponi. Lakini Paulo anaonyesha kwamba ni malaika ambaye alimpiga, lakini anamuita mwiba. Yaani sio mwiba mwiba, lakini ni kitu kimoja ambacho ulitaka kujiinua, kinakuambia utajiinuaje, mbona na wewe uko hivi? Hii ilikuwa mission ya huyo malaika. Yaani kila malaika ana mission yake special, mudomaine fulani special. Sasa kabla hatujajifunza hao, ningelitamani tuone kwanza jinsi wa malaika wanavyohisi, nini wanajua, nini wanatambua. Jambo la kwanza tujue ya kwamba hawa wana akili, wana akili. Malaika wana akili, yaani hawatumiki tu kihasara hasara. Hawatumiki kihasara hasara, wana akili. Jambo la pili, wana nguvu, wana nguvu ya ushawishi. Ninashukuru mtumishi Mtea alitupatia changamoto, akatuambia jamani, tunakuwa tunajiinua, tunajipiga kifua, tumchome shetani, sijui tumkanyage shetani, tunamtupa shetani mahali ambako, lakini unamkuta hiyo yote tumesema, tumechoka, jasho imetoka, lakini yuko hapo hapo. Ni sababu wana nguvu kiasi hata Mikaeli hakujaribu kusema kitu isipokuwa tu kutaja jina la Bwana, Bwana akukemee. Kama Biblia inatuambia tumpinge shetani naye atatukimbia, haituambii tuanze kumulie, kumuligote, kumutupa. Sasa unamlie leo, kesho anakuya, unamlie kesho. Hizi kamba zako zinakamataka mara kwa mara. Jiandae tu kupambana naye, na katika ngazi ya kumpinga.
Biblia inasema resiste au diable. Biblia haijasema chasser le diable. Hapana. Biblia inatuambia que tunaweza kufukuza mapepo, lakini huyu baba shetani wanatuambia tumupinge, tumresiste, atakimbia mwenyewe. Hatutamkimbiza, lakini kila kenye ataleta kwetu tutakisimamisha. Kila kenye ataleta tena, kuna kuwa silaha ambazo Bwana ametupatia za kupigana naye, za kupambana naye. Natuambia ni silaha, ni kweli, ni dirihi kama vile verite, tuvae kofia casque kama vile sali wokovu. Yaani mtu akikuwa na wokovu kamili tayari unapambana na ibilisi. Anyway, hatutaingilia hapo. Kenye nilitafuta kuonyesha cha kwanza ni kwamba wana akili, cha pili wana nguvu ya ushawishi, na wakikushawishi usipompinga unaweza kujikuta umeingia mateka. Cha tatu, acha tuseme kwamba hao malaika wanajulikana kwa majina. Wanajulikana kwa majina yao. Hii ni utu wao. Katika kitabu cha Ufunuo 9:11 wanatupatia malaika ambao ni wakuu, wakuu ambao wanasimamia kuzimu, wakuu ambao wanasimamia kuzimu, na wanawataja majina. Apolioni. Yesu alipokuwa akifukuza yule pepo alimuuliza jina lako nani? Yaani Yesu alikuwa anatafuta kuhakikisha huyu ni nani, sababu waliishi mbinguni, wale majina wanajulikana. Akamuuliza jina lako nani? Akasema Jeshi. Yaani wana majina, wana majina. Lingine ambalo tunapaswa kujua ni kwamba katika utu wao hawa wa malaika wanajua mwisho wao, wanajua mwisho wao. Hebu acha tuone Mathayo 8:29. Kumbi. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Hili ni jibu ambalo nilipatia Mama Rachel. Wanajua mwisho wao na hawawezi kukubali Mungu aingilie kati mipangilio yao kwa wakati kama huu, na huku tayari Mungu amekwisha kuwa communicate muhula wao, wakati wao wa hukumu. Jana nilisoma nafasi ambapo Yesu, wakati niko najibia swali kuhusu kuzimu, nikasema Yesu mwenyewe anasema wakati muda wa hukumu ya dunia umefika, ili ule mkuu wa dunia hii atupwe nje. Yaani wako conscient que watahukumiwa, wako conscient que watapata malipizi, wanajua ile. Ndio maana tulisema wako na akili, sababu hawawezi kufanya lolote. Unaona, hawa walimwambia Yesu, hapana, usikie kutuderange saa hii, siku yetu bado ya wewe kufanya chochote. Tuone Luka 8:28. Luka 8:28. Biblia inasema hivi: alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Yaani wanajua habari zao, wanajua mwisho wao, wanajua ya kwamba watateswa, ipo siku watateswa. Sasa jamani, kwa nini tuungane na hawa ambao wanaisha jua kwamba watateseka? Kwa nini tuambatane nao ili tuteseke nao? Kwa nini watujaribu Ili tuteseke nao? Tusingelikubali. Wao wanajua kwenye wako wanaenda, sisi tusingeliwasaidia kwa kuwaazima mbio. Sikiliza Yakobo 2:19. Biblia inasema hivi: wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Jamani, tunajua ya kwamba sisi tunamjua Mungu ni mmoja, lakini nao wanajua kabisa ya kwamba Mungu ni mmoja. Pamoja na kujua ya kwamba Mungu ni mmoja, Biblia iko wazi nasema wanatetemeka. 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 Jambo lingine ambalo tutajua ni kwamba shetani na mapepo zake wana umbo, wana umbo, wana umbo. Nimekwisha kuzungumza kuhusu umbo la shetani katika Ezekieli 28 tuliona kwa mstari wa 7, ninafikiri kama sijidanganyi, kwa mstari wa 7, kwa mstari wa sio wa 7, wa 17 inasema hivi: moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Pili, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Mambo mawili ambayo wanatuonyesha shetani alikuwa naye. Ni mzuri jamani. Shetani ana umbo lake la uzuri, ni bogar, lakini malaika zake, kuna malaika zake ambao wana umbo nzuri na kuna malaika zake ambao wana umbo mbaya. Nilisoma kitabu ambacho kinaitwa Va a Bethel. Oh, natoa huu mfano, ningerudilia kile kitabu ningepata majina ya hao mapepo, lakini basi labda nitarudilia baadaye. Lakini katika hicho kitabu kuna vijana ambao walikuwa wanatafuta akili shuleni, na mwenzio akawaambia awapeleke mahali ambapo watapata makalamu ya uchawi, kalamu ambayo inaandika majibu yenyewe. Na walienda usiku kwenye mto, ilikuwa Kisangani, wakaenda kwa mto Chopo. Kwa huo mto wakasema maneno, kukatokea pepo watatu. Nimesahau majina yao, yameandikwa humo. Hao pepo watatu walikuwa na sura mbaya sana, kiasi vijana walipoona hao mapepo na hizo sura mbaya, wakakimbia, wakakimbia, wakakimbia. Lakini pia kuna pepo ambazo zina sura nzuri. La Reine de la Côte, kwa wale ambao wamefuata kabisa ushuhuda za wachungaji wengi, ushuhuda za watu wengi ambao walikuwa wachawi mbeleni, wanakwambia hawa watu ambao wanaokwenda kuzini na mapepo wanaona kwamba hakuna wanawake wazuri kabisa, hata Wahindi ambao wanasifiwa kwa uzuri hawajafikia hawa wabinti ambao wanamilikiwa na huyu mama ambaye anaitwa La Reine de la Côte. Yaani wana uzuri wao, wana umbo zao nzuri, na wengine wana umbo zao zilizo mbaya. Lakini kitu ambacho tutajua, shetani hana mapembe, shetani hana mkia. Shetani hana meno ya kuchomoka hivi. Ni hali tu ambayo wanadamu walijaribu kuifanya ili waonyeshe kwamba ni mtu wa kutisha ama ni kiumbe cha kutisha. Lakini hivyo vyote vinavyoonekana kwake haviko hivyo, ingalau kuna pepo ambao wanamiliki wako kama hivyo, wako kama vidudu, wako kama nzige, wako kama, yani anamiliki vitu vingi, ni majeshi ambazo labda kupitia maji yake alienda na vibadilisha umbo, sura, ili waonekane kwamba wako hivyo. Ninafikiri hapa naelewa ya kwamba utu wa hawa watu ni kwamba wana akili, hawafanyi kitu ovyo ovyo. Pia wana hekima, hekima ya kimapepo, lakini chochote wanachokifanya wanakifanya katika udanganyifu. Chochote wanachokifanya wanakifanya katika upotevu. Chochote wanachokifanya wanakifanya ili kupelekea mtu atengane na Mungu. Kwa hiyo weka rohoni mwako ya kwamba hakuna proposition, hakuna commerce yoyote ambayo shetani atakwambia iwe ya amani, sababu ndani mwake hamna kweli na hamtakuwa kweli hata siku moja. Ogopa, epuka kila business na shetani. Ukitaka kwenda mbinguni, epuka, ogopa kila business ya shetani na kila muongo. Kila muongo huyo ni mtumishi wa shetani. Kila muongo. Ndiyo maana uongo usingelionekana ndani ya maisha yetu, sababu Biblia inasema ya kwamba munaye baba shetani Ibilisi ambaye ni mwongo, hajui kweli na hajui kusema kweli. Kwa hiyo kila yeyote anayeishi katika uongo, huyo ni mtoto wa shetani. Mimi mara kwa mara ninasema hili neno, watu ambao wanasema uongo ili waende Ulaya, kuna shida na matatizo, sababu wanatumia kabisa mchuzi wa shetani, wanatumia kabisa ingredients za shetani ili wasafirishwe kwenda Ulaya. Ingalau unakutana hao watu wanajifariji, unawakuta makambini wanasema kwa lugha, lakini jinsi anavyosema kwa lugha, kesho wanapanga ingine. Nilipokuwa Uganda ndio nilisikia wanapanga insecurity, ingine insecurity, ili ajifanyie insecurity. Ni baba wa uongo. Sasa na watoto wake hujua mitindo na mbinu za kupanga uongo. Bwana atusaidie. Tulikuwa tunajifunza utu wa shetani. Basi tuingie katika pointi sasa ya mpangilio ya falme ya shetani. Falme ya shetani imepangiliwa namna gani? Hapa ninawapeleka kusoma pamoja nami kitabu cha Waefeso, Waefeso sura yake ya 6. Hii verse tumeisoma sana na bado tutaendelea kuisoma. 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unaona kwamba hii vesi pamoja na kwamba inatuonyesha makao makuu ya shetani kwamba ni katika ulimwengu wa roho, les lieux celestes, pia inaonyesha mpangilio uliopo hapo kwa Ibilisi, sababu iko inaonyesha eti sisi tunapigana na falme, yani falme iko na organisation yake, mamlaka wako na organisation yao, wakuu wa giza hili, hao wakuu wa giza hili wako na organisation yao, majeshi ya mapepo wabaya, hao majeshi wa wapepo wabaya wako na organisation yao. Yani unaona kwamba Shetani ana mpangilio fulani ambao anautembelea. Ni mpangilio ambao ameuweka hapo, na anajua kwamba huyu atacheza hii karata na huyu atacheza hii karata. Tunasoma Mathayo 12:25 hadi 26. Basi Yesu akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Yesu anaonyesha wazi ya kwamba ufalme wa shetani unasimama, wakati wanamwambia kwamba yeye hutoa mapepo kwa njia ya mkuu wa mapepo ambaye ni Beelzebul. Akawauliza, jamani, ikiwa basi kama shetani anaweza kujifitini dhidi yake mwenyewe shetani, ufalme wake utasimamaje? Kwa vesi hii tunatambua wazi ya kwamba ufalme wa shetani unasimama na mpangilio wa huo ufalme uko thabiti kabisa, sababu tunakuta ya kwamba huyu iko na viongozi katika kila ngazi ambao anajiandaa kutumika nao ama yuko natumika nao, sababu kuko wale ambao wataingia katika mchezo, katika kazi munyakati za mwisho, na kuko wale ambao wako katika kazi hadi sasa. Hapa ninatamani nitoe mfano fulani fulani za wale viongozi wakuu wa jeshi la shetani, namna gani wamepangiliwa. Labda katika lugha yetu ya ulimwengu tungelisema ana wa general, ana wa kano ama wa colonel, ana wa lieutenant, ana wa major na kadhalika. Yaani ni kama vile jeshi ambalo limejipanga sawasawa, limejipanga vizuri, na Yesu mwenyewe anasema linasimama. Hiyo falme yake inasimama. Na mkuu mmoja katika majeshi yake anaitwa Beelzebul. Beelzebul ni mkuu ambaye anasimamia mapepo. Tuliposoma Waefeso 6:12 kwa mwisho walituambia aseme kuna kuwa majeshi ya mapepo. Haya majeshi ya mapepo yanasimamiwa na Beelzebul. Biblia inasema katika Mathayo 12:24, Biblia inasema hivi: lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebul mkuu wa mapepo. Unasikia kwamba hata Wafarisayo walielewa ya kwamba Beelzebul ndiye mkuu wa mapepo. Tunajua mapepo zina majina mengi sana. Tunajua mapepo zinakuwa na viongozi mbalimbali, lakini mkuu wao kabisa ambaye anakaa kwenye headquarter ya mbinguni, wanasema seme majeshi wa mapepo. Yaani mkuu kiongozi wa majeshi ya mapepo anaitwa Beelzebul. Yesu ametambua hiyo ya kwamba Beelzebul yupo. Kwa mstari wa 27 anasema, na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebul, maana yake ametambua kwamba Beelzebul yuko. Je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu.
Unaona, anasema na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebul. Yaani anajua wazi, Yesu Kristo anajua kwamba Beelzebul yupo. Yesu Kristo anajua kwamba Beelzebul ni mkuu wa mapepo, yaani ni jemadari wa mapepo. Na kinachoonyesha ni kwamba kuna kuwa pia pepo ambayo inasimamia kikosi kimoja cha mapepo. Yesu alikutana na hii pepo ikamwambia jina lake ni Jeshi. Mkuu wa pili ambaye tunamsoma anaitwa Jeshi. Jeshi, yani anasimamia kikosi kikubwa cha mapepo. Tunampata huyo katika Marko 5 mstari wa 9. Biblia inasema hivi, akamuuliza, jina lako nani? Jibu, akamjibu, jina langu ni Legioni. Ndivyo alivyomwambia, jina langu ni Legioni. Huyu pepo ambaye anasimamia kikosi kikubwa cha majeshi anaitwa Legioni. Anaitwa Legioni. Kisha akatafsiri mwenyewe, kwa kuwa tu wengi. Kisha Beelzebul kunakuwa chini yake Legioni. Huyu Legioni, kama Beelzebul ni general, tunaweza sema huyu Legioni ni colonel. Angalia organisation yao, kila mtu yuko appointed fasi fulani. Huyu mmoja ndiye mkuu wa mapepo, na anakaa wapi? Anakaa kwenye headquarter ya shetani huku juu. Tumeona huko juu kuna falme, kuna mamlaka, kuna mkuu wa majeshi ya mapepo, na wanatuonyesha pointi nyingine, wako wanne. Wako wanne. Sasa tunaona pia Yesu anakutanana na mwingine kiongozi wa mapepo, na yule anamwambia, alimuuliza jina lako nani? Yesu anawajua wote. Sasa amemuuliza jina lako nani? Akasema jina langu ni Legioni. Legioni akasema kwa kuwa tu wengi. Kwa wengine Kiswahili wanasema jina langu ni Jeshi. Jeshi. Hao ni waaskari wa mapepo. Lakini kuna wengine waaskari wa mapepo ambao hawajaingia kazini wakati kama huu, wanawekewa kuja kuingia kazini wakati wa mwisho. Hizi pepo tatu za vyura zinaitwa vyura, pepo tatu wa vyura. Hawa wataongoza vita ya Armagedoni. Unaposoma Ufunuo sura yake ya 16, Ufunuo sura yake ya 16 mstari wa 13 hadi 14, Biblia inasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura. Niliwaambia kwamba wana sura. Uangalie hizi pepo zina sura ya vyura. Vyura tunavijua. Nazo hizi pepo chafu tatu zinafanana vyura, zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Unaona kwamba pepo zina ushawishi mkubwa. Unaposoma hapa unaelewa kwamba hizi pepo huwa zinafanya ishara.